Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 15. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Ida Bikira. Ida alizaliwa nchini Ireland. Mtu mmoja tajiri alitaka kumuoa, akapeleka posa kwa baba yake. Ida alipotambua hilo, akafunga na kusali siku 3 bila kula wala kunywa, akimwomba Mwenyezi Mungu amwepushe na huyo mtu, maana alitaka kuwa mtawa. Mungu akamwongoza baba yake, akampa ruhusa ya kuishi bila kuolewa. Ida alipenda sana watoto wadogo. Aliunda kikundi cha wasichana na kuanzisha shule ya watoto wadogo. Mmoja wa wasichana hao alikuwa Brendan, ambaye alimlea na kumfunza kwa miaka 5, na baadaye akawa abate na misionari hodari, na hatimaye akawa mtakatifu. Ida aliwafundisha watoto mambo matatu muhimu. Kwanza ni imani sahihi kwa Mungu na usafi wa moyo. Pili ni maisha ya kila siku na roho ya kumcha Mungu. Na tatu ni kutenda kwa ukarimu ukisukumwa na upendo. Ida alimtumikia Mwenyezi Mungu kwa mapendo makuu, akiwahudumia jirani, hasa watoto wadogo, kwa ukarimu kubwa kabisa. Mtakatifu Ida alifariki dunia mwaka 570. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Januari 15, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Ida Bikira. Mtakatifu Ida Bikira, utuombee.